Ratiba imeandaliwa ya maadhimisho haya, na katika miongoni mwa matukio tumeweka tukio la kwamba kila wizara ije kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na kwa wananchi juu ya mafanikio yaliyopatikana katika miaka 58 ya mapinduzi matukufu. Sasa wizara zitakuja kwa mujibu wa ratiba iliyotayarishwa, lakini kwa kuanza leo nitatoa taarifa ya afisi ya makamu wa pili wa rais inayohusika na sera, uratibu na baraza la wawakilishi katika maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu yaliyofanyika tarehe 12 Januari mwaka 1964. Kuna mambo nitayasoma, lakini kuna maelezo mengine nitayatolea ufafanuzi kadri itakavyohitajika. Sasa ofisi ya makamu wa pili wa rais ilianzishwa mwaka 2010 na ilianzishwa kutokana na mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Ukiangalia katiba ya Zanzibar kifungu nambari 39(1) kimeanzisha nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, lakini pia kimeanzisha ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kabla ya mabadiliko hayo, jukumu la uratibu wa shughuli za serikali zilikuwa chini ya ofisi ya waziri kiongozi. Ofisi ya waziri kiongozi ilianzishwa mwaka 1983. Na tangu kuanzishwa ofisi hii, viongozi mbalimbali wameshika nafasi ama waziri kiongozi ama nafasi ya makamu wa pili wa rais. Mwaka 1983-84 waziri kiongozi wa kwanza alikuwa mzee wetu marehemu Brigadier General Ramadhan Haji Faki, na mwaka 1984 hadi 88 waziri kiongozi alikuwa marehemu mzee wetu Mheshimiwa Seif Sharif Hamad. Dr. Omari Ali Juma naye alikuwa waziri kiongozi kuanzia mwaka 1988 hadi 1995. Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal yeye pia alikuwa waziri kiongozi mwaka 1995 hadi 2000. Na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha alishika nafasi ya waziri kiongozi kutoka mwaka 2000 hadi 2010. Na kama nilivyosema, 2010 kulitokea mabadiliko ya katiba na nafasi ya waziri kiongozi iliondoka, ikaja nafasi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo kuanzia 2010 hadi 2020 makamu wa pili wa rais alikuwa Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi. Na mwaka 2020 hadi sasa, kama tunavyojua, makamu wa pili wa rais ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Jukumu la msingi la ofisi ya makamu wa pili wa rais ni kuratibu shughuli zote za serikali. Shughuli zote za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinaratibiwa na ofisi hii. Lakini pia ofisi ni kiungo baina ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo masuala yote yanayohusika na muungano kwa upande wa Zanzibar yanaratibiwa na ofisi ya makamu wa pili wa rais. Lakini majukumu kama yalivyotolewa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi, majukumu ya ofisi ya makamu wa pili wa rais kwa hivi sasa ni kama ifuatavyo. Moja, kama nilivyosema, kuratibu shughuli zote za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Na za Muungano, ikiwemo miradi iliyo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo pia inatekelezwa hapa Zanzibar. Hilo ndo la kwanza. Lakini la pili, kuratibu na kusimamia shughuli za utafiti kitaifa ni jukumu la ofisi ya makamu wa pili wa rais. Tatu, kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama tawala. Na nne, kujenga uhimili wa jamii katika kukabiliana na maafa. Na tano, kusimamia na kuratibu sherehe na maadhimisho ya kitaifa pamoja na shughuli za kuwaenzi viongozi wa kitaifa. Na sita, kuratibu shughuli za Baraza la Wawakilishi na kuratibu shughuli za Tume ya Uchaguzi. Sasa sherehe za Mapinduzi ni moja ya shughuli za ofisi ya makamu wa pili wa rais, na kwa maana hiyo ndio ofisi hii sasa inaratibu shughuli zote hizi toka maandalizi yake, uzinduzi wake, na itakwenda hivyo hadi tuhitimishe siku ya kilele tarehe 12 Januari 2022. Katika miaka 58 ya mapinduzi haya, kupitia ofisi hii, ofisi ya makamu wa pili wa rais, na huko nyuma kama nilivyosema iliyokuwa ofisi ya waziri kiongozi, mafanikio makubwa sana yamepatikana. Sasa miongoni mwa mafanikio hayo, moja ni kuimarika kwa amani na utulivu. Hayo ni mafanikio makubwa sana, na sote Wazanzibari, sote Watanzania hatuna budi kujivunia mafanikio hayo, kwa sababu bila ya amani na utulivu hakuna litakalofanyika, hakuna maendeleo yatakayotokezea, lakini vile vile hakuna starehe itakayopatikana kwa mwananchi mmoja mmoja na kwa jamii nzima. Kwa hivyo la msingi kabisa tujivunie amani na utulivu uliopo katika nchi yetu. Na sote ni mashahidi, toka mwaka 1964 nchi yetu imebaki kuwa tulivu, wananchi wanafanya shughuli zao kwa amani bila bughudha yoyote, wanatembea kila wanapotaka kutembea na wanaishi pale wanapotaka kuishi bila bughudha yoyote. Lakini la pili ambalo sisi tunajivunia sana ni kukua kwa demokrasia. Kukua kwa demokrasia nchini tokea mwaka 1964 kuna mabadiliko makubwa sana yametokea, na moja ya tukio kubwa ni hili la kutungwa kwa katiba. Katiba ya kwanza baada ya mapinduzi ilitungwa mwaka 1979 na ilianza kutumika rasmi mwaka 1980. Katiba hii ilitekelezwa hadi mwaka 1984 ilipotungwa katiba mpya ambayo tunaendelea kuitumia hadi leo na marekebisho mbalimbali yaliyofanyika. Mapinduzi yalitokea mwaka 1964, lakini katiba ya kwanza ilitungwa mwaka 1979 na ikaanza kutumika rasmi mwaka 1980. Lakini lengo la katiba hii kwanza ilikuwa ni kuendeleza mapinduzi. Mapinduzi yaliyopatikana kwa jasho mwaka 1964. Sasa katiba iliyotungwa, katiba ya mwanzo, ilikuwa na lengo la kudumisha na kuendeleza mapinduzi hayo. Lakini la pili, kudumisha uhuru na umoja na kuleta haki na usawa na heshima na utu. Ndio maana tukasema hili ni fanikio kubwa sana. Heshima ya Wazanzibari, utu wa Wazanzibari, mapinduzi yao, uhuru umetokana na mapinduzi ya mwaka 1964, lakini yaliwekwa katika katiba kuhakikisha kwamba katiba hii inaendeleza mapinduzi, inaleta uhuru, inaleta umoja, lakini vile vile inaleta heshima na utu wa watu wote bila ya ubaguzi wa aina yoyote.
Lakini la tatu ambalo sisi tunajivunia sana ni kwamba mapinduzi ni moja yaliyozaa muungano wetu, na hili nimekuwa nalisema mara nyingi kwamba uhuru wa Tanganyika wa tarehe 9 Disemba ambao tumeusherehekea juzi na mapinduzi ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964, haya ndiyo yaliyopelekea kuwa na muungano huu ambao sasa tunajiita wote hapa ni Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetokana na uhuru wa tarehe 9 Disemba, lakini pia na mapinduzi yaliyofanyika tarehe 12 Januari 1964. Na muungano wetu huu ni moja ya tunu za taifa letu. Sasa tokea mwaka 1964 hadi sasa kumetokea changamoto mbalimbali. Wengine huziita kero, lakini mimi siziiti kero. Ni changamoto ambazo zinatokezea wakati wote, iwe kwenye familia, iwe katika jamii, iwe katika nchi. Sasa moja ya mafanikio makubwa kwamba sisi wa Tanzania tumekuwa tukizikabili changamoto hizo kwa kukaa pamoja, kuzizungumza kwa uwazi, kuzizungumza kwa udugu kabisa, na hatimaye changamoto hizo zinaondoka. Na ndio maana muungano wetu umedumu katika kipindi chote hichi. Na kesho kutwa tutasherehekea pia miaka 58 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Na tukumbuke tu kwamba kuna wengine waliojaribu, ziko nchi zilizojaribu pia kuungana, lakini miungano hiyo imeshindikana. Lakini bahati nzuri Tanzania sisi kutokana na